Tumekaa eneo hili katika shida kubwa, wenzetu wengi wamelala, ni wachache waliobaki tangu 2008. Mgogoro umesababishwa na ardhi yetu, makazi yetu kuuzwa kinyemela kwa kampuni moja, Tanzania Road Haulage. Wamefanya hivyo kwa sababu wanataka faida kwenye mgongo wetu. Waliuziana kibiashara bila sisi wenyewe kujua kwamba eneo letu limeuzwa. Na ndio maana tumebaki kuwa watumwa, na ukuta huo unaona huo umezungushwa, tukaitwa kwamba sisi ni watumwa.
Kwa kusema kweli, uthamini uliopita na malipo yalipo, kusema kweli, si ya mtu karidhika, unadanganywa bwana, angalia hapa. Ukishadanganywa hapa tena unaambiwa sitafungua kesi, utadai tu baadaye, usina wasiwasi. Wewe kwanza chukua, ukishapata hiki utaandika barua kudai. Na ndivyo ilivyofanyiwa hivyo, watu walipata nyumba milioni 7, kupata nyumba, wewe ukitaka ushahidi utaletewa.
Mtu milioni 7 kwa jedwali.
Unaona nyumba 6 mtu hapa milioni 7.
Kuna mtu milioni 7.
Kwa nini huyu mwekezaji asingepita kwa wananchi wenyewe?
Milioni 7 kwenye jedwali.
Sasa hivi kuna watu wanalipwa huko. Kuna mtu malalamiko hapo, watu wanalipwa, hakuna malalamiko. Unakutana mwenyewe mnalipiana. Na hili swala aliacha mzee Mwinyi. Maanake huyu bwana hii mara ya pili anatuvunjia.
TRH ameshindwa kupata sapoti ya wizara. Sasa tulishakaa na mwekezaji, wananchi wapo, tunataka kujua kweli ana nia ya kulipa. Tumekaa naye mara mbili, hana nia ya kulipa, anasema hawezi kulipa na hana fedha. Sasa hatma ya sisi hapa, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kama hawezi kulipa, maana hapa hawezi kuingia, kwa sababu kesi yake imetupwa na muda wa kufunga kesi umeshapita tayari, na sisi hatuwezi kufanya chochote hapa. Kwa tuendelee kuishi hivi hivi. Hilo ndio swali langu mheshimiwa.
Kipindi kile cha 2008 tumeshakwambia Mheshimiwa Jerry, mambo yashabadilika sasa hivi. Mimi nataka nikitoka nikaitwe baba mwenye nyumba, sio mpangaji tena, Mheshimiwa Jerry.
Ndio.
Kwa hiyo kama inawezekana, sisi hatuna shida kama tutathaminiwa, tukae tuone tunalipa tumestahiki zetu, hakuna anayekataa. Sisi hatupingani na serikali mheshimiwa. Sisi tuko tayari. Lakini kikubwa ni hicho, tuondoke kwa vile ambavyo tunaona hapa na sisi tumeridhika.
Uthamini ule mwaka 2008 ulikuwa na siri siri nyingi sana na vitisho vingi. Sasa naomba niwaeleze yafuatayo. Kuanzia siku ya Jumatatu, natenga siku 5, Jumatatu mpaka Ijumaa. Kila mtu kwa nafsi yake. Unajua mambo ya ardhi haya hayana uwakilishi. Ila wakati mwingine mnaweza kujikuta mko wengi, mkasema fulani tuwakilishe. Lakini mambo ya ardhi hayana uwakilishi. Kila mtu kwa nafsi yake, hawa 42 afike ofisi ya ardhi ya mkoa. Ghorofa ya ngapi? Ghorofa ya pili, chumba namba 208. Ghorofa ya pili, chumba namba 208. Aende akaone jedwali lake la uthamini, ili aone hiyo nyumba yake na kile ambacho kiko kwenye jedwali mwaka 2008 ni nini kilifanyika. Ili hoja ndogo ndogo kama za mzee alizokuwa anasema hapa kwamba mimi na vyumba 6 na banda la uani mbona halijawekwa, ziweze kuangaliwa. Tukamilishe hilo. Sababu narejea tena kwamba fidia hapa ilipo mwaka 2008, ili tuweze kupata picha kwamba hicho, na muulize wataalamu maswali yote. Naamini ofisi yangu haiwezi kukosa gharama ya kuwa hata kama sio sheria nzima, zile kurasa ambazo zinahitajika kwenye uthamini, ili waweze kujua kabisa kwamba uthamini huu wakati tunafanya mwaka 2008 sheria iliyotumika ni hii na kanuni ni hii, ili jambo liwe na uwazi. Alafu mimi nitaandaa kikao kingine na wale wananchi 42 kuona tunatokaje hapa. Lakini nimewaomba na kuwasihi wale 17 wajiunge na wale makundi mengine mawili, kwamba hapa tunachoangalia ni fidia ilipwe, watu waende, uendelezaji hapa wa eneo la kibandari ufanyike. Sasa swali linakuja ni lipi? Nadhani aiza mzee ama mzee pale ameongelea swala la busara. Busara ndio hii tulionayo sasa. Maana sheria iliisha 2008. Busara ni hii tunayoongea sasa. Sheria iliisha 2008 kwamba kila mtu kwenye jedwali na undi yake ipo na pesa zipo wizarani.
Na mimi ndio waziri wa ardhi. Ipasho kila mtu sasa awe ameshaondoshwa afuatilie pesa yake. Busara ni hii, tutatafuta njia ambayo tukikutana huko barabarani tutapungiana kwamba hili jambo nilishirikishwa na kama limetokea limetokea wakati nimeelewa kabisa kinachoenda kufanyika.
Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha kura au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.